J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii tunakuletea hapa kupitia rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kikubwa zaidi, tumeona ile draw ambayo imechezeshwa ya preliminary round ya CAF Champions League kwa upande wa vilabu vya nyumbani ambavyo vinawakilisha vizuri sana taifa la Tanzania. Azam FC na Young Africans tayari wameshapata wapinzani wa kucheza nao katika raundi hiyo ya preliminary. Kwa upande wa Azam FC wanacheza na APR ya pale Rwanda, lakini kwa upande wa Young Africans wao wanacheza na Vital'O ya pale nchini Burundi. Kwa hiyo wote watakuwa ukanda huu wa Afrika Mashariki wakivaana na vilabu ambavyo vya hapa hapa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa Young Africans wamefurahia kwa hilo kutokana na msimu uliopita tuliona walicheza nchini Rwanda, waliofuata El Merreikh. Ilikuwa ni timu ambayo inatumia nchi ya Rwanda kama nchi yao ya nyumbani au wanatumia kama uwanja wa nyumbani. Tunakumbuka Pele Kigali Stadium pale kilichimbika ile mbaya. Mashabiki wa Young Africans walisafiri kwa makosta kutoka Tanzania mpaka pale nchini Rwanda kwenda kuliwakilisha vizuri sana taifa. Msimu huu Young Africans wanaenda Burundi, na ndicho kitu ambacho nakiota kurudia rekodi ambayo wameifanya au wameitengeneza msimu uliokwisha. Na Young Africans wameweka malengo makubwa sana kwenye michuano hii ya CAF Champions League, na maana wanafanya sajili kubwa sana. Tunakumbuka msimu uliokwisha malengo yao yalikuwa ni kufika hatua ya makundi au kucheza group stage, lakini walifika mpaka hatua robo finali, na tuliona kile ambacho kilitokea pale Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Young Africans chupu chupu apite hatua ya nusu finali. Yeye malengo yake msimu huu sasa ni zaidi ya hapo, yani kuvuka zaidi raundi ambayo ameishia msimu uliokwisha. Ndio kitu ambacho anakiota Young Africans. Lakini Azam FC wao kwa upande wao kama watatoboa dhidi ya APR, basi Pyramids ya kina Mayele ya pale nchini Misri ndio kitu ambacho watakutana nacho hapo mbele kwa upande wa Azam FC, ikiwa wanafuzu kutoka msimu uliopita kombe la shirikisho, msimu huu wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika wakiliwakilisha taifa vizuri kwa upande wa Tanzania. Sasa Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja hapa kuandika kile ambacho yeye anakiota kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ali Kamwe yeye bwana akiota kuivunja rekodi ya msimu uliokwisha wakisafiri kutoka Tanzania Dar es Salaam mpaka pale Kigali Rwanda. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Ali Kamwe ameandika kwamba vile mashabiki wa Yanga tunavyoingia Burundi kwenye ligi ya mabingwa, Rwanda kama Burundi hii hatutaacha mtu Tanzania, akimaanisha Rwanda kama Burundi hii hatutaacha mtu Tanzania, akiona ile draw baada ya kuchezeshwa Vital'O dhidi ya Young Africans. Sasa wanakwenda tena katika ukanda huu wa Afrika Mashariki wakienda nchi ya Burundi. Unadhani Young Africans watavunja rekodi ambayo wameitengeneza msimu uliopita kusafiri wengi zaidi kuifata El Merreikh pale nchini Rwanda? Msimu huu sasa wanaifata Vital'O ya pale Burundi, na tunakumbuka Young Africans katika ligi ya mabingwa ana historia kutoa dozi nene. Tuliona kwa CR Belouizdad katika hatua ya makundi waliwachapa 4 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. ASAS Djibouti hao tunakumbuka walipigwa bao 5 na mechi ya kwanza walipigwa bao 2, jumla bao 7. Ilikuwa ni Young Africans ya hatari sana. Msimu huu wanaenda wakiwa na wachezaji wapya, baadhi maingizo mapya kina Aziz Andabwile, lakini pia Clatous Chama, Prince Mpumelelo Dube akisaini Young Africans na baadhi ya wachezaji wengine wakiongezewa mikataba. Jana Stephane Aziz Ki tulimuona, lakini pia wachezaji ambao waliipa mafanikio Young Africans msimu uliokwisha wakina Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Djigui Diarra, Khalid Aucho, wote wakiwepo ndani ya kikosi cha Young Africans na kocha kisalia Miguel Angel Gamondi. Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 Wa burudani na michezo. Fahamu tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni, Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shele ya Camil Oil na Kibada Shule Kigamboni. Tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Tunanyoa nywele kwa wadada na wakaka shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, tunafanya pedicure na manicure. Katika saluni zetu za kike tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini pia tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000, tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tunafanya bonding, tunashonea weaving pia kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.